KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Barabara mtazamaji wa Kasako Cup, hii ni Kasa Cup ambapo inakuletea mtanange mkali sana, washindani kweli kweli hawa. Timu ya Regideso wakiwakaribisha timu ya Lion du Camp, Simba wa kambi hawa ambao wana jezi yao nyekundu. Jacob ameaminiwa na kikosi kizima, yeye ndiye captain wa mchezo huu. Na timu ya Regideso wamesimama vijana mbalimbali kweli kweli. Mwenye utepe hapa ni 24 anaitwa kwa jina la Yakobayole Sabuni. Haya bwana, timu zote mbili bado kuna kanuni au sheria zile 17 wanakwenda kuelezwa. Mchezo unatakiwa kufanyika hivi. Mchezo ni amani na sio malumbano. Picha za kumbukumbu zinapigwa hapa, picha zile za kusalimiana au tuseme zile picha za pamoja tuseme. Na salamu ndivyo wanavyoanza hivi vijana wa Lion du Camp kuwasalimia wenzio, kuonyesha mchezo huu ni wa amani. Regideso kikosi kinaundwa na Ramazan Heri, Francois Thomas, Yakobole, Andrea, Jigwa, Asokolo, Esambo, Isaac, Pondamali pamoja na Ferdinand. Kwenye benchi amesema Miliki, Msombwa, Nsema, Gilem, Mtokani pamoja na Bitangacha. Majina yenu ikiwa yamekuja na matatizo, mtaniuia radhi kutokana na jinsi mnavyoandika. Lion du Camp amesimama Ezawera Stone, Jonas, Phineas, Omari, Julius, Enos, Roger, Yakobo, Kibukila, Alimasi pamoja na Demunga. Yes. Na barabara mtazamaji wa Kasako Media, hii ni Kasa Cup. Dakika 45 za moto kweli kweli tunaanza kuzishuhudia. Mpira tayari umekwisha anzishwa hapa, wingi wa makanisa ambao unapatikana katikati ya vijiji vyote viwili KNOA. Okay, wanaanza vijana wa Chimanga. Offside alikuwa tayari amekwisha otea mchezaji wa Lion du Camp ambao wanavalia jezi nyekundu. Chimanga msimu uliopita alionekana kwenye timu ya Alliance na sasa hivi anaanza kuitumikia upya timu ya Lion du Camp kati ya P1. Haya, wanaanza vizuri sana vijana wa Lion du Camp. Mali inaokolewa vizuri kabisa hapa na Julius Viotus. Ni wa kurushwa faida kwa timu, ya Regideso. Na amesimama pale Jigwa Swedi, kipande cha mtu Jigwa. Haya, ngoma imarushwa lakini inarudishwa tena kule. Fuata vizuri. Tuliza boli ile pale lakini amebabatiza pale namba 10 huyu Alimasi. Wanaanza tena vizuri, tuliza kwenye pakata mpira ule pale Alimasi. Anausogeza kule katika winga kulia. Anamwacha namba 7 Demunga lakini yes amepoteza. Alimasi tena bado anao Alimasi. Anachekecha boli ile pale. Amevuka. Ameacha pembeni hapa. Sogeza mali ile pale lakini unakwenda kuokolewa vizuri kabisa. Andrea Zuroni. Jigwa. Chenga ya kwanza katikati uwanja. Kipande cha mtu kweli kweli Swedi Jigwa. Anainua akitafuta nambari 6 huku kwenda ovyo. Unakuwa ni wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Wanarusha haraka haraka hapa na Francois Obedi. Mali inachukuliwa pale lakini amewekwa chini. Wa kurusha nyingine tena kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Hichi bado ni kipindi cha kwanza. Kurusha mwingine ni foul. Mchezaji wa Regideso nambari 19 Esamboyo. Free kick inachongwa hiyo kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp.
Chonga vizuri mpira ule pale. Shika vizuri golikipa Ezahu.
Kutoka tumosomo na makulu itenda wa.
Na butoa mali ile pale, lakini ameshindwa kushika vizuri. Ameunawa mpira. Mchezaji wa Lion du Camp na kadi ya njano. Ameonyeshwa kadi ya kwanza kwa Kibukila Dunia. Tafsiri ya mwamuzi kwamba aliunawa mpira. Jigo anaambia tulia kwanza wewe, tulia. Unawaia nini? Anambia kaa huko huko, acha tu mimi nipige. Jigwa Swed. Anambia rudisha nyuma, rudi nyuma mama, rudi. Bado rudi tena.
Ele lino. Ete repare anachelewa mechi ya kwanza.
Jigwa Swed. Naanza pembeni huku kwa nambari 27 Andrea anashusha kula akintafuta Isaac. Shusha Majaro safi, bado anazongwa hatari katika lango la timu ya Lion du Camp. Wanaokoa lakini tena wanagongwa Aida. Tuliza vizuri hapa. Julius anagonga pembeni. Na ubutua huku lakini bado papatu papatu zile. Enoch ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Lyon. Francois anarusha haraka haraka pale, amewekwa chini. Refa anasema fair challenge. Gonga katikati uwanja akimtafuta Demule. Cheza heda nzuri kwake Jacob. Anagonga pembeni huku akimtafuta nambari 8. Papatu papatu zile. Bado anao. Anazungusha Kibukila. Anaanza nyuma pembeni huko kwake Alimasi. Samedi. 17 anashusha huku. No offside. Naufuata kwa kasi pale Roger. Inua, anagongwa kichwa pale. Tuliza boli vizuri katika na ndani ya box line. Mpenda mali.
Oboshinda yo ono
Unainuliwa kule, hatari, anafuata kwa kasi sana. Isaac. Nani Isaac? Hey. Anaendeleza tena. Ile sijui ni hit, ni shoot on target au off target ile. Wewe unakanyaga kichwa cha nyoka. Legend wa timu ya Kiwani mtetezi Mboma. Nimemuona hapa ananionyesha kidole gumba akisema chaze tuliviacha tukahamia kwenye masuala ya urodas. Akimuuliza vipi kuhusiana na masuala ya ukocha, Mboma anakuwa hana tamko lolote. Gonga kichwa kizuri kabisa pale. Francois Bedi shusha pembeni kwake namba 8, anafuata Ferdinand, finya mtu pale Ferdinand na gongo na babatiza kwenye mtu, bado Ferdinand anauacha kwenda mje, unakuwa ni wa kurushwa.
Waona bahati ya atu wale wale meti ya.
Francois Obed narusha haraka haraka, tuliza kwenye tumbo pale nambari 22 anapandisha kule, cheza vizuri kwa kipa, bado heka heka zile unadokolewa bado Korbati we nini hii? Dakika ni ya 7 tu, dakika ni ya 7. Thomas Kitambi, Thomas Kitai anainua mashabiki, wanakwenda kumtuliza kocha Chimanga. Chimanga anajishikilia kiunoni kama anakwenda leba, anasema muda bado ni mwingi sana. Ilikuwa acrobatic matata sana, zilianza tanjatanja ndani ya box, wakapigwa wakakosea, piga acrobatic nyingine wakakosea, akaja Thomas Kitai moja kwa moja ilikubali. Golikipa Esahi, ulitaka kwenda wapi brother? Aliambulia tope pasipo kuagana na nyonga, alistukia nyavu zikimzomea kwa nyuma.
Afu anawaeleza twende kati kwa mara nyingine Liodika. Regideso moja, Liodika bado hawajapata kitu. Timu ya Albert nabaki anafinya finya macho tu. Machozi kama anatoka tena anarudi, kama anatoka kama anarudi. Wapo chini wachezaji wa timu zote mbili, Liodika, Regideso. Madaktari wa timu zote mbili wameitwa. Huduma za hapa ni maji ya kunywa tu. Leo tunamuona Raston akiingia na kipensi kile, Kamanda Kipensi. Vijana wote wawili wameingia, namba 10 huyu Asokolo Asende pamoja na 12 Goma inaokolewa vizuri sana, alikuwa na Jonas Elmas. Wanasogeza tena kule, namna gani? Kibukila tuliza kwenye pakata, inua na kwenda mje. Ulikuwa umeona wapi wewe? Ni goal kick. Alikuwa Samedi. Mchezo bado mbichi huu. Regideso dakika ni ya 10. Kipindi ni cha kwanza. Malalamiko tunayapata kwa wasikilizaji wetu tena watazamaji kuhusiana na sakata zima la kuwawekea unit kwenye video. Bado tunalifanyizia ufumbuzi hilo. Tuangalie jinsi gani ya kufanya. Haya. Kwa juu mbali sana, oho! Shika vizuri goalkeeper. Francois alikuwa akinjaribu goalkeeper Zau. Haya, wanaanza haraka haraka huko. Fuata kwa kasi Kibukila, bado anao. Anakutana na Yakoba Yole. Shusha kola kino nagongwa kichwa na Samedi. Tuliza tena vizuri kabisa hapa Jigwa. Bado heka heka zile. Tendo Mazambi pale refa anasema ni fair challenge. Haya, wanakwenda sasa vijana wa Regideso. Vijana wa Adamu. Twende kule. Nagongwa kichwa. Tuliza tena kichwa kingine hapa. Enos. Haya. Jacob. Piga pembeni huko lakini unadhibitiwa vizuri kabisa pale Andrea Nzuruni. Sogeza mali ile pale hatari, offside. Mekwisha jenga banda. Asokolo Asende.
Kasikila hapa ngaisho na mechi saka kile siku ya. Wazungu na yeye. Leo bangere mamechi. Ewe tuma sakubu.
Asokolo Asende aliotea. Haya. Ngome inagongwa kule, inagongwa kichwa kizuri lakini unatulizwa katikati. Wamepoteza mali ile pale. Shika vizuri Enos. Sogeza mali ile pale lakini umepotea. Tuliza kwenye pakata chukia Regideso sasa anakwenda. Hatari papatu papatu, golikipa ametoka Esau. Anauokoa lakini kama utembei vile. Tuliza vizuri kabisa hapa Isaac. Kwa juu! Gonga kwenye mlingoti. Hatari. Eza shika vizuri eh. Wewe Ferdinand. Regideso umetumwa na nani nyinyi? Offside amekwisha otea Isaac Junior. Haya bwana. Hawa watu wa Regideso wamekuja na jambo lao hawa. Haya, wanaanza. Tulizeni kwanza mwenzenu avae kiatu chake. Fair play. Akina nani ndo alikuwa na mpira? Sema tulieni huku mimi najua. Anaanza vizuri pala Sokolo. Pembeni kule lakini amepoteza. Haya sasa. Asokolo Asende. Sambaza upendo ule pale lakini unakataliwa. Wanaanza nyuma tena huko. Fyongo nzuri tuliza kwenye pakata pale Enos. Bado anao anauinua lakini unakwenda mje unakuwa kurushwa. Faida kwa timu ya Regideso. Regideso ambao sasa hivi mkufunzi wao ni Adamu. Aliweza kucheza na Samedi ambaye tunamuona humu ndani. Lakini Samedi bado hajastaafu.
Adamu tayari amekwisha tundika Ndaruga. Tupia mpira ule pale, lakini amesindikizwa Phineas kwa kiatu choshikaji pale. Na ni faul gongo kuelekeza upande wa timu ya Regideso. Regideso ni timu ambazo zina majina makubwa hapa. Haya, ngome inagongwa haraka haraka pale, nagonga kichwa, kuna mtu unaokolewa ya Kaboyale Sabuni. Sogeza mpira ule pale, Nchawi ni mwenye mbio, anaofuata kwa kasi sana. Isaac anafuata Isaac. Ni kona. Kona. Isaac yupo speed eh? Mastriker wa timu ya Lion du Camp wanataka kujisahau vile. Hama fullback nashindwa kuuelewa kweli kweli. Haya, itazame kona inachongwa kuelekezwa upande wa timu wa Lion du Camp. Wanaanza kwa kona fupi. Jigwa inua kule, shika vizuri golikipa Erasto. Jigwa tuliza mali ile pale, anaisogeza mbele akintafuta namba 10 Asokolo Asende. Piga mtu kikoi, lakini kimekataa. Bado tabu ipo pale pale, anazunguka nayo hapa. Ataanza wapi? Gonga kwake Jigwa, anainua manjaro safi kule, lakini anagonga kichwa. Rudisha tena mkwaju mbali sana. Francois Abedi kwenda mjini kuwa ni goal kick, shoot off target. Bao ni moja kwa timu ya Regideso. Lion du Camp bado hawajapata kitu. Dakika inakwenda ya 17 kipindi cha kwanza. Obedi Francois rusha boli ile pale, tuliza kwenye paja. Francois tena anarudisha kule, hatari, gonga heda nzuri, rudisha tena kichwa kingine, unaokolewa. Bado tabu ipo pale pale, hatari, acha pembeni kule, lakini mpira unakuja kudokolewa. Francois rusha kwake Fred, cheza pembeni hapa, anakwenda vizuri kabisa, Ponda Mali. Oho! Ulitaka uwe brother Isaac Junior. Isaac Junior anamuona golikipa Erasto, mikwaju ya mbali haiwezi, ndio maana anajaribu kumpigia zile za mbali mbali. Twende vizuri katikati uwanja, tuliza vizuri pale. Nambari 45 alikuwa akivaa kaka yake Balotelli, kamwachia Jacob Yemosi. Wanarusha, tuliza vizuri pale Ezekiel anatoa tena mje na kurusha faida kwa timu ya Lion du Camp. Inua boli ile pale, lakini unarudishwa. Shika vizuri Erasto Ezau. Erasto anaubutua kule. Yupo chini pale, lakini kiangalia picha za marejeo, Obedi ndiye alianza kumwekea mwenzake mkono. Demunga Yese alifanya ujanja na alitumia nguvu zaidi. Obedi Francois bado anapewa huduma ya kwanza. Maji na yenyewe ananyosha tena ya baridi.
Inawekwa foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Anatishia pale Ready chonga mali safi, offside alikuwa tayari amekwisha tena Ferdinand. Wanauliza hiyo dawa hizo bwana, hiyo ni Vicks hiyo au? Obedi Francois, ripoti ya madaktari inasema kwamba itabidi aendelee na mchezo. Ngome inagongwa kule, lakini inagongwa kichwa, double force hiyo. Hey, hey. Hey, wanauchu kweli kweli huu. Ferdinand kwa pembeni wamepoteza. Francois anajaribu kuvishana kikoi, amekataa. Gonga tena mpira mwingine katikati uwanja, unazuiliwa. Tuliza kwenye pakata pale Ezekiel anaushusha huku. Haya, bado anakwenda pembeni kabisa hapo kwako Demunga. Yes, amepoteza mpira ule pale. Shika vizuri kabisa pale kapiteni Sabuni. Shusha pembeni huku, lakini amewekwa tena chini. Francois. Hatari, ngome inagongwa, anasogezwa kwa kichwa namna gani? Yes. Lakini Jigu amekataa. Amepokonya ule mpira. Fuata kwa kasi sana pale. Kibukila. Nini? Ni kona, ni wakurushwa, ni wakurushwa ule. Yupo chini kweli kweli. Obedi Francois yupo hoi. Mguni ule ule. Huyu. Mara mbili mara mbili, sidhani kama ataendelea. Na kwenda dakika 21 hii. Kipindi cha kwanza. Wapenzi wa World Cup leo sijaja naye. Yupo chini kweli kweli. Obedi Francois yupo hoi. Mguni ule ule. Huyu. Mara mbili mara mbili, sidhani kama ataendelea. Na kwenda dakika 21 hii. Kipindi cha kwanza. Wapenzi wa World Cup leo sijaja naye. Ameingia kwenye majukumu mengine. Anatolewa nje na kwenda taratibu. Awali zile dawa zetu tulikuwa tukiambiwa piga mguu chini mara tatu. Sogeza mali ile pale, bado yupo vizuri kabisa Kibukila dunia. Namna gani? Jigwi kaogopa Jigwa. Jitu la mtu kweli kweli. Ferdinand. Shusha kidogo kwa nambari 19. Anauchonganisha vizuri kula, anakimbia na mpira. Isaac Junior wawe makini sana naye. Lakini umechukuliwa vizuri sana na namba 5 Omari Kamsi. Ilikuwa tayari umekwisha lamba ardhi ya nje ya uwanja, ni wa kurushwa. Photo official bono nide yupo pale. Watu wazito na waona hapa, majoro wawekezaji wakuu wa timu ya Young Boys. Haya bwana.
Young Boys ya Kidundo bwana Majoro huwa ana hasira nyingi sana. Haya, ametambulishwa tena kwenye mchezo Francois Obedi. Mambo anaenda kaendelea na mchezo. Haya, ngome inabutuliwa kule namna gani Ezekieli. Bado mpira upo vizuri. Amejitokeza na kuokoa jahazi lile pale. Haya, wanakwenda sasa. Hatari. Dogo anachomoka kama mshale yule. Bado anao. Oho. Wekwa chini pale sabuni. Le capitaine ameacha na yasababisha anarudi nafasi yake. Hatua 9 zinataka kwenda kuhesabika hapa na Pilato wa mchezo huu. Hali ya hewa ni nzuri. Hamna cha jua wala mvua. Free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Shusha vizuri mpira ule pale unagongwa kedo. Gonga mje na kuwa ni huyu ni mzito kweli kweli huyu. Jigu akiwekwa na watu kama sisi pale katikati inaweza nikamsumbua sana. Maana yeye hayupo kasi, mimi nipo mbio zaidi. Takuwa namtoroka tu. Napita chini ya miguu naondoka. Haya. Shusha pembeni Francois. Bado nao. Namna gani kashindwa kuzuia. Francois chini chini pale anababatiza mtu tena. Hajakata tamaa. Kwenda nao vizuri namba 8 bado nao Ferdinand. Kwenda mje. Goal kick. Adebayo, watu wanakuuliza hapa, wewe uwaga ni shabiki wa timu gani? Unaishabikia timu ya Beye au R1? Haya bwana, amesema Beye. R1 akicheza vizuri, ho narudi kwa baba. Anawekwa chini hapa Ponda Mali. Na Roger Ezekiel anaitwa na mwamuzi, anamwambia tuliza ball dogo, tucheze mpira. Jigwa mwenye mwili kama wa kwangu vile. Dumbukiza kule, goalkeeper anashika vizuri Erasto. Wanashusha boli ile pale, tuliza vizuri kabisa vijana wa Phineas. Pembeni huko amepoteza. Rashid hapo vizuri. Haya, wanakwenda sasa. Hatari. Wajua chini chini. Oh! Counter attack nzuri sana. Ni nani yule? Ngoja tuangalie kwenye picha za marejeo. Lakini naona kama vile ilikuwa piga ni kupiga ndani ya box. Kama walijiingiza wenyewe vile. Yule yule Thomas Kitai anapandisha mashabiki. Thomas Kitai anawaambia nyinyi bado watoto sana. Mlinicheka sana, mimi ni mweusi. Mutauona sasa uwekunda wangu. Rangi nyeusi na maana yake ndani ya uwanja. Sio mimi aloanza hivi. Hata Samuel Eto'o walidai kwamba yeye ni mweusi. Akawaziba midomo wazungu, maelfu ya wazungu. Na mimi nalipiza kile kile. Thomas Kitai. Nacheza sana udogo. Anatoroka. Mabao mawili kwa timu ya Regideso. Dakika inakwenda ya 30. Mbona mapema sana, ghafla ghafla tu. Haya bwana. Wanazijua wenyewe. Samedi anautoa nje. Wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp.
Atisha pale, unarushwa vizuri. Pondamana anazunguliwa pale, unakuwa kurushwa kuelekezwa tena faida kwa timu ya RG. Awali hii timu ilikuwa inaitwa kwa jina la Kajonde, lakini wazee walilikataa hili jina la Kajonde wakaiita Regideso. Mabadiliko kwa upande wa timu Liodika, Samedi Alimasi Emmanuel Chimanga anamwambia dakika 35 zimekutosha. Anatambulishwa kwenye mchezo Bilali Moneo namba 6. Zongwa zongwa pale, refa anasema fair challenge hiyo brother. Inuka tuanze. Gonga kichwa kizuri tena. Haya. Wanakwenda hatari. Oho. Ashusha kidogo kwa namba 7. Oho. Junior alikuwa tayari amekwisha otea. Hawapo vizuri hawa Liodika. Nabidi wakae chini kwa mara nyingine. Hey, Kahanza Bilali anashusha vizuri kabisa kwake Yes Demunga. Pembeni huku kwake Ezekiel. Anazongwa zongwa, lakini inasemekana kwamba alifuta jezi. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu Liodika, anakwenda bench nani? Anakwenda bench Julius Vitus. Nani? Walikosea. Roger Ezekiel anakwenda kupumzishwa. Anatambulishwa kwenye mchezo Safari Asa, mtoto wa Mourinho, kocha wa timu ya Young Boys. Haya, wanaanza vizuri. Regideso cheza kwa kichwa cha chini chini pale. Ehe. Jigwa korbati kizuri sana na kwenda mje. Hizi tiki tako panga vizuri wakikitafuta Yes Demunga. Sinikiza yes. Changanya watu pale hatari. Dada box wekwa chini. Ay. Mwamuzi anasema nini? Ametendeana madhambi mchezaji huyu. Yupo chini mchezaji wa timu wa Rashid wa Liodika Kibukila Dunia. Hawa madaktari wa Liodika watazamwe kwa mara nyingine. Haya bwana. Sabuni ya Kobayole bado ananyatia kama mjamzito vile. Jesh anaanza pembeni hapo kwake Gwije Jigwa Esambo kwake Jeshi tena, narudisha mali ile pale, lakini anagongwa kichwa kizuri na Safari. Safari sasa anashindwa kufikia mpira ule pale. Hii ndo wanaita Manura. Thomas Kitambi ndani ya zile tano zilizoongezwa, tatu tayari zimepotea. Anza vizuri tena. Junior Isaac Junior bado anaangalia, anajaribu kutafuta mpenyo.
Wamekataa vijana wa Chimanga. Bado tabu ipo pale pale. Half time, kipindi cha kwanza kimekwenda kumalizika. Timu ya Regideso wanakwenda kifua mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya timu ya Lion du Camp. Yote mawili yaliwekwa kimiani na Thomas Kitai. Tumeze mate kidogo, turudishe matangazo studio. Sipo mwenyewe, nipo Naomi. Bye bye.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Hi guys, mabibi na mabwana, watazamaji wa Kasako Media. Hii hapa ni kipindi cha pili kingine cha moto sana. Timu ya Lion du Camp na timu ya Regideso Bito Kajonde, jina lake la awali hilo. Haya bwana, Regideso bado anaongoza kwa mabao 2-0. Haya, zingine dakika 45 za moto kweli kweli tunakuja kuzishuhudia hapa. Timu ya Lion du Camp walimchukua kocha Chimanga ambaye tulimuona kwa timu Alliance. Sogeza mali ile pale inashikiliwa vizuri. Ramazani Heri, Jesh Obedi Jigwa, Jesh Obed Ferdinand mecheza na chaki umekwenda mje na kwa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Regideso. Siku zote naambiwa eti mimi ni mdogo wake Achimanga, lakini tunafanana vitambi eh? Kiangalia vizuri, yupo chini mchezaji wa Regideso alikwatuliwa. Inaweza ikawa ni fana kwa kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Wanaanza haraka haraka, Esambo changanya kidogo huku, babatiza kwa lakini unakataliwa. Francois tena Obedi shusha pembeni huko kwake Ferdinand Msafiri, anashusha huku hatari. Oho, ndani ya box eh. Hey. Ponda mali wewe manusura. Refari tafsiri ni kwamba ni kona. Timu ya Didikofi Bolombochi na kati ya USA anatazama mchezo huu. Nathan Beka Waso anautazama mchezo huu. Folani Enyonyi Msambi anatazama mchezo huu. Kona imerudiwa tena. Nasema tuanze mwanzo. Hizo janja janja mimi waga sizitaki tafadhalini. Mchezo ni fair play. Tunajenga udugu hapa ndani. Masuala ya kukwatuana hatutaki. Hao wote ambao nimetoka kuwataja hapo walikuwa wakichezea timu ya Lion du Camp kina Luu. Ya. Chonga kona vizuri na gongwenda. Kwenda mje Isaac Junior. Inakuwa ni goal kick. Haya, wanaanza haraka haraka. Julius tuliza vizuri kabisa hapa. Safari Safari Asa gonga gondo, tulisema hivyo enzi zetu. Tolewa mje. Mabadiliko mengine, Fadhili Mkingwa anakuja kutambulisha kwenye mchezo namba 9, amekwenda benchi. Kibu kila dunia.
Albert ambaye aliwahi kuichezea timu ya R1 amejishika tama tu akikumbuka mabao mawili ambayo ametundikwa. Anaona moshi. Haya, gonga kichwa kizuri kule. Wanaanza tena vizuri vijana wa Chimanga. Tuliza vizuri mpira ule pale, ile kapitani Yakobo amepoteza. Isambo katikati, Jigwa. Isambo anaubutua vizuri pale akintafuta Ferdinand. Sorry, Isaac. Papatu papatu zile, cheza mazambi. Isaac Junior anaupanga vizuri mpira ule pale ili uanzishe. Makosa mbali alifanyika pale na aliyotenda alikuwa Isaac Junior. Gonga kule, lakini talk line toa mpira ule pale, lakini bado upo ndani ya uwanja. Amepoteza. Haya, wanakwenda sasa Safiri Ferdinand. Safiri jaza chini chini huku. Hatari chini chini, shika vizuri. Junior. Goalkeeper ameonasa vizuri Esai. Erasto. Sogeza mali ile pale, haya anatoroka na mpira. Safari asa. Safari hata pembeni huku kwa namba 6 huyu Bilali. Safari tena. Safari bado anaangalia. Ataanza na nani? Sambaza upendo kule, lakini amekataa. Spidi 150 sasa. Asokolo inua katikati uwanja. Esambo hatari offside. Isaac Junior Aguero na kupata braza. Dakika ni ya 6 hii. Kipindi cha pili. Wanakwenda vijana. Umepoteza mpira watu wa Regideso. Jacob Yermosi nasogeza mali ile pale akintafuta namba 9 Fazili. Bado anakwenda Faza. Good Faza na botua mpira ule pale, shika vizuri goalkeeper. Ramadhani amelala nao. Anaanza pembeni kwa kile kapitani Sabuni. Inua mali ile pale, lakini unagongwa kichwa cha mbalimbali. Aliwahi kuwa refari enzi hizo, sasa hivi ameviacha. Ameamua kutulia na wajukuu nyumbani tu. Haya bwana. Ngome inasogezwa vizuri kule. Amekataa pale. Yes, Demunga amekataliwa. Unakwenda mjo, unakwenda kurusha kuelekeza upande wa timu ya Regideso Bito. Bito bya Regideso. Bito, vitu gani? Vitu vinini? Haya bwana, gonga kichwa kizuri pale Sambo. Sogeza tena kingine. Father katikati ya msitu. Wamepoteza haya, wanaanza tena. Hatari. Oho, ameuna wa mpira. Alicheza kwa stadi kabisa Jacob Yermos. Ni mbali na box. Anazongwa zongwa hapa mwamuzi. Hiyo ni free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Regideso Bito. Safara Isaac. Nambari 11 kama kwa pewa kitu vile. Free kick sehemu hatari sana hiyo. 1 2 3. Oh, cheza vizuri na utema. Kona. Oh. Cheza vizuri.
Kipindi ni cha pili. Regideso bado anaongoza kwa mabao 2-0. Inakwenda dakika ya 10. Refa anakwenda kutoa msongamano wa watu pale. Wanalalamika wachezaji. Haya, kona inachongwa. Gonga eda. Wanakwenda sasa vijana wa damu. Hatari. Anakimbia kweli kweli spidi 150. Ferdinand Msafiri. Amesafiri kweli kweli. Butwa mali ile pale lakini hakuna mtu. Phineas. Na mwaga mali huku nagongwa kichwa kizuri na Jigwa. Tuliza vizuri lakini unababatiza mtu. Haya. Phineas tena nautoa. Tuliza vizuri Kaskile. Sambaza upendo kule. Hatari. Ponda mali. Shusha kula kile nagongwa kichwa. Na Jacob. Ponda mali na dumbukiza. Mbona kama vile ka uzembe uzembe ndani hivi. Tuliza na kifua. Sogeza mali ile pale nagongwa kichwa. Unatolewa. Sogeza kichwa kingine. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amepanda kwa Francois. Isambu anaanza haraka haraka akintafuta Ferdinand. Gongwa kitu pale. Thomas Kitai. Na yupo chini mchezaji wa Lion du Camp Bilali. Foul. Nachongwa vizuri. Jigwa anacheza kwa kichwa. Fuata kwa kasi Demunga, yes, gonga mtu wa kwanza chenga. Yes, wa pili. Chini chini pale unaokolewa. Asabuni. Tuliza mpira ule pale namna gani? Amewekwa chini. Foul. Nasema nilifuata mpira jamani. Jigwa anaanza haraka haraka. Isambo anadumbukiza vizuri kule. Namna gani Safiri, lakini amezuiliwa kabisa hapa. Omari unakuwa na kurusha faida kwa timu ya Regideso. Rusha boli ile pale, hatari. Mtu anafinywa pale. Unaanza tena nyuma huku. Sambaza upendo kule lakini amekataa. Haya, wanakwenda sasa. Chini chini pale lakini Sabuni amekataa. Jigwa tena. Mkwaju wa mbali sana Jigwa. Shika vizuri goalkeeper. Erasto. Fazili we. Yes, Demunga. Piga mtu mwili. Amepoteza mali ile pale. Regideso sasa anakwenda. Isam. Nyuma huku. Hakuna mtu. Shusha mali ile pale lakini unaokolewa na jeshi. Omari Kamsi. Gongo kichwa. Yakobo. Sindikiza tena kichwa kingine pale. Gongo mwili mzuri kabisa hapa Francois. Azongo zongo akapoteza mali. Wekwa chini. Foul pale. Shusha kwa chini chini lakini jeshi. Jeshi we. Hatari namna gani Jacob? Sogeza upendo pale hatari. Go, cheza vizuri goalkeeper. Ramazani Heri.
Sema nyinyi tulieni. Hii ndio ilikuwa yangu ya mwisho hii. Na mimi nipate demu kupitia hapa. Nyewe mnapiga piga maparade na mimi nisipige. Kwenye saa yangu tayari dakika 45 zimemalizika. Subiri tuone zile zitakazoongezwa. Tafsiri ya referee ameuna wa mpira. Dakika ngapi ziongezwe? Haya. Jonas. Dakika 6 zimekwenda kuongezwa kufidia muda ambao uliweza kupotezwa ndani ya uwanja. Narusha mpira lakini unaonekana kama vile wameibia kidogo. Sogezeni pale. Vipi na mimi nalikunja jamvi. Subiri tuone hali inakuwaje. Wafia mchi hawa vipi? Walishawahi kunywa maji ya bendera aliyodikawa kweli? Free kick inachongwa hiyo. Kiutaalamu anacheza kichwa kizuri pale Jaish. Kona. Anaumia kwenye mabega pale lakini sifa tu usiniwie. Anajikaza. Haya, tazama ngoma lingine linapandishwa kona hiyo. Cheza kichwa kizuri. Tabu ipo pale pale. Tuliza kwenye pakacha. Anarudisha ndani hapo, anacheza kichwa. Hey, bado nagonga tic tac nzuri lakini amesimama jitu la Goliati pale. Nokolewa. Mchawi ni mwenye mbio. Bado anaangalia namna gani. Namba 5 huyo hapa Omari. Omari. Watu wa R1 ndugu zake na Feli. Utasikia ine Feline. Yupo chini mchezaji wa timu ya Liodika. Ametolewa, hata madaktari wao wamechoka. Hawataki kuonekana tena. Mwekezaji wa timu ya Regie des Eaux Baba Sera namuona kwenye daraja la watu waheshimiwa pale. Aongeagi sana yeye. Katikati uwanja 6 zilizoongezwa tayari 3 zimekwenda na maji. Sambaza upendo pale lakini unababatiza mtu. Mali imesogezwa tena. Inua vizuri. Haya. Bado anaangalia Father. Sogeza mali na gongwa kichwa. Namba 8. Megongwa kiatu mbele ya mwamuzi. Kadi ya njano kwa Sokolo.
Wakubwa kwamba Yasini.
Haya, ngome inachongwa na gongwa kichwa. Kina utachi taratibu tu. Tuliza kwa kisigino pale. Bado anaendelea. Sogeza kule lakini Chijwa nagonga kichwa. Sogeza tena kichwa kingine Msombwa. Rafiki yake na aliwahi kukipiga kwenye timu ya Ghetto Boys bao. Kiwango chake kipo vizuri. Kiangalia siku hizi Bwana Msombwa. Muda wote kuanzia hivi sasa inaweza ikawa full time. Rusha boli ile pale, tuliza kwenye pakacha. Mchoko. Mzigo ukiwa mzito hauchagui kwa kushushia. Offside.
Alikuwa tayari amekwisha jenga banda. Wanaanza haraka haraka. Jaco ye Ponda Mali shusha kule, hatari offside. Muda wote kuanzia hivi sasa naweza nikasema au revoir, kasema bye bye, nikasema turabonana ejo, nikasema see you tomorrow, kasema itwamona nalonge. Kwa Kinyakyusa mtu anasema turabonecho. Haya bwana Sokolo, sambaza upendo kule, cheza kwa kichwa golikipa. Haya Ponda Mali tena taka kurudisha, lakini unaokolewa. Cheza kichwa. Watu wengine si tuwaga tunaangalia midomo tu. Bado Francois anaubutua pale na ni foul. Na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Regideso. Bito awali iliitwa Kajonde ikiwa chini ya bwana Lusakila Ayati huyo. Chonga vizuri, hatari. Cheza kichwa kizuri Sabuni. Shusha ngwaju mbali sana, goal kick. Shoot off target. Na mpira umekwisha. Timu ya Regideso wamewafunga mdomo vijana wa Chimanga kutoka kwenye kijiji cha Pee. Regideso 2 Yodika 0. Muda wote ulikuwa na mimi Chazi Msambia nikiwa na Sele, sorry, nilikuwa na Omi. Tuseme bye bye, hatuna mengi ya kuzungumza. Alamsiki, bye bye.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.